Mbona umekasirika?
Hamna, sijakasirika, sema nini na matatizo.
Matatizo huwaga hayaishi. Hizo ni challenge katika life.
Okay, sasa mimi nilikuwa na shida. Kuna mkoba nimeuona madukani, na shida na 30,000 tu.
30,000. 30,000. No problem, lakini nitafanya mpango niende kwenye nitakupa wewe, wacha nende ni.
Haya basi. Bye. Ma.
Acha usiwe na wewe na nani. Mjua wewe.
Na
Ni yani na shida ya shilingi 30,000.
nimekuelewa, wangambira shida ya 30,000 na mimi nikakwambia nitapata 10,000 na hapa nimeleta kwa ajili ya heshima yako.
Unajua mjuau, lakini mjuau. Wewe mjuau, wewe ni
Wewe yani na ndio
lakini kumbe na wewe huwa unashtuka. Wewe unashtuka. Pesa. Unajua ile simu yangu ambayo ilikuwa na hela. Si waliipitia NIDA. Lakini nimejaribu kidogo. Kwa sababu nilitaka nikuongeze.
Haya, asante.
Tarwe. Yani wa mara mna amani kabisa. Yani hela unakuja kumpa msichana kabisa, umeniambia hiyo ndio dili hiyo.
Mjua, una nyumbani wanamjua.
Wamuona mjua mwenye sazi ngaisi wewe hapa umekuwa.
Kama kugambile mjua huu. We mambo haya hayajawahi kukutokea mjua huu. Sasa ameniomba 30,000.
Aba n'abashuma aba. Tariho cyari cyakuhogu.
Mjua huu. Wewe mambo haya hayajawahi kukutokea. Sasa mimi mwanamke ameniomba 30,000. Sasa na mimi nikajikakamua, nikampa hii 10,000.
Ukaona na wewe unidanganye.
Sio kukudanganya, lakini ningekwambiaje kama nazimpa huyu? Na mimi nikaona nijikakamua kama mwanaume.
Tarwe gwe kintu kyambere bakwiba. Mbona unyanya hela lyange sai sai za. Twakunyeza yero kajali ukajali habakaza aba.
Mjua ushuka, shuka.
Nshuke nkahisi mwende hela lyange nagira ati.
Shuka.
Sai zimese 10.
Mjua calm down. Mjua calm down.
Tandetera rujungu.
Calm down mjua.
Ai hela yangu kwenye pesa yangu usilete vizungu, tumesoma wote bwana. Hela yangu unataka kunileta rujungu iwe.
Mjua. We calm down, usiwape watu faida mjua. Lakini watu walivyo wasikuona unapata kitu. Sasa tumemaliza kufuturu, akatokea jamaa mmoja au Mababiloni akasema, lakini huyo sio Muislamu. Mimi nikasema haki ya Mungu, haki ya Mungu mimi niko Muislamu. Akasema tumemaliza kusali sala ya magharibi, sala inayofuatia ni ipi? Sasa hapo akili kichwani nikaona sasa hapo amenibamba. Nilichofanya hapo nikasema tumemaliza magharibi, hapo inafuata mashariki.
Leo kupitia hapa Ayo TV tunakutanisha na mwigizaji wa vichekesho ambaye video zake zinaendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii na kupostiwa na mastaa mbalimbali hapa Tanzania, akiwemo star wa Bongo Flava na mbunge wa Muheza Mwana FA ambaye alimpost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mchekeshaji huyu anayefahamika kwa jina la Mjwau Shuka ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, na hapa anasimulia mengi tusiyojua kutoka kwake sambamba na kilichomsukuma kuanza shughuli za uigizaji.
Asante. Mimi naitwa Moza Isaac Kabaju Obugwaizoba aka Mjwau Shuka. Kuna majina ya harakati ninapofanya matukio, yani kwenye sanaa zangu mi imekuwa inanitokea ninapofanya sanaa fulani, yani nikifanya sanaa ndio ikawa watu wameielewa, ndio inakuwa jina langu. Lakini majina yangu kabisa Moza Isaac Kabaju. Sasa Obugwaizoba ilikuja hivi nilipoanza kufanya tafiti magharibi mwa Tanzania, masuala ya tradition and culture. Nikatafuta jina zuri la Kihaya Obugwaizoba, watu wakanielewa hivyo, nikawa Obugwaizoba. Nilipofanya klipu nyingine ya Mjwau Shuka, pia watu wakaniita Mjwau Shuka. Kwa hiyo majina yangu yanatokana na matukio yangu ya sanaa zangu.
Historia yako sakamili, wewe ni mwenyeji wa wapi, umezaliwa wapi, na ikikupendeza labda sasa hivi una miaka mingapi ya kuzaliwa?
Mimi nimezaliwa Misenyi, wilaya ya Misenyi.
Zamani yote ilikuwa ni Bukoba, lakini ni Misenyi. Lakini naanza kufahamu kupata akili, mimi nilikuwa Ishozi kwa bibi yangu. Naendelea mimi nikajikuta niko Bukoba mjini. Primary mimi nimesomea Bukoba mjini. Baadaye mimi nikahama, nikatoka Tanzania nikaenda Uganda. Mimi nimetoka Tanzania mwaka 88. 88 ndio nilihama kabisa kwenda Uganda.
Ukiwa na umri gani?
Ni miaka ya, kwa maana nimemaliza primary hapa 85. Nimetoka 85 ndio nakumbuka nilivyomaliza primary hapa mimi nikahamia Uganda. Mwaka 88 nakumbuka ndio nilihamia moja kwa moja pale Masaka, nikaendelea na maisha yangu pale. Kwa hiyo tena nikahama kutoka Uganda nikahamia Rwanda. Nakumbuka mwaka 94 mimi nilikuwa nimehamia Rwanda.
Nini kilichokuwa kinakupeleka kwenye hizo nchi? Umetoka Tanzania ukaenda Uganda, ukatoka Uganda ukaenda Rwanda. Nini kilichokuwa kinakupeleka huko na ulikuwa na connection yoyote huko?
Naam, mimi niko hivi, kipaji changu mimi nilikuwa sijakigundua. Lakini ninavyoishi na watu, maisha yangu na watu wananipenda, najikuta niko nao. Mtu aliyenipeleka Uganda mimi na ndugu zangu na jamaa zangu. Lakini sikwenda Uganda kwa sababu ya jamaa zangu. Hapana, nilikwenda Uganda kwa sababu ya rafiki zangu. Hivyo kwa maana wale rafiki zangu walikuwa wana asili ya Rwanda. Hivyo nikajikuta nimehama nao kutoka Uganda kwenda Rwanda. Mwaka 2000 ndio nikarejea Tanzania Bukoba. Nilivyorejea Tanzania Bukoba, nikawa nimeshapoteza ile asili yangu ya Kihaya. Naongea Kiganda sana, naongea Kinyarwanda sana. Lakini hapo nikakutana na changamoto. Huku wale waliotutawala ni Waingereza, lakini kule ni Wafaransa. Kwa hiyo kuna Anglophone na Francophone. Nikapata changamoto ya Kiingereza na Kifaransa. Kwa hiyo kwa maana nilikuwa mwepesi, nikaweza kupiki mapema, nikajua Francais, Anglais, nikawa nina uwezo wa kujua. Kwa hiyo mataifa hayo ya Rwanda, Kongo, Burundi ikawa hanisumbui. Lakini kwa maana nilikuwa nimeshapoteza Kihaya changu, lakini asili yangu naitaka. Ndivyo nilivyorudi Tanzania, nikaanza kujitahidi tena kutafuta Kihaya changu, kutafuta asili yangu. Hivyo na jitihada zangu nyingine za sanaa, kwa maana na Rwanda nilikuwa nafanya sanaa. Badala ya audio nikawa natengeneza drama, natengeneza vichekesho. Nilianzisha program moja yangu inaitwa Tutamezwa, ndio nilianza nayo baada ya kufeli kwenye redio. Ile program nikaichukua nikaitengenezea drama. Hapa Bukoba wanajua, Bukoba mjini kuna kebo hapa na kuna kebo Roko Channel TV. Nikawa narusha kipindi changu kinaitwa Tutamezwa. Kwa nini Tutamezwa? Mimi nimetoka East Africa kule, ndio tulikuwa tunakwenda kuingia kwenye shirikisho la Afrika Mashariki. Nikaambia jamani wa Tanzania tutamezwa. Mimi ninavyoona ubunifu hapa wa Watanzania wenzangu, tunakwenda kwenye shirikisho, tunakwenda kumezwa. Kwa maana Waganda ni wajanja sana, Wakenya wako mbele sana kwenye masuala ya entrepreneurship, huko wako mbele sana. Sasa Watanzania tukiingia huko, ina maana tunakwenda kumezwa. Nikawa na ile awareness ya kumwambia mtu ajiandae kisaikolojia kwamba tunakwenda kwenye shirikisho. Kipindi changu kikapiki hapa. Unajua tena teknolojia ilikuwa bado ndogo, hatujapata smartphone lakini tunatumia kamera za kawaida. Nikawa natengeneza vipindi vile kwenye VHS, kwenye mikanda ile ya kawaida, watu wakawa wanaweza kuona hivyo. Kwa hiyo nikaanza hivyo comedy, nikaanza comedy hivyo, na sasa hivi naona ninakwenda vizuri.
Ulivyoanza kutengeneza kwa kipindi kile, unasema teknolojia ilikuwa bado haijakuwa, kwa maana watu hawajawa na smartphone wengi. Ilikupa changamoto ipi kutumia hizo tape zamani, na mlivyokuwa mnamaliza kutengeneza, nje ya kuweka kwenye hiyo Roko Channel mlikuwa mnazipeleka wapi?
Mimi nilitokea, hiyo ni kazi yangu nilitoka nayo Rwanda. Kwa hiyo nilikuwa na uzoefu, kwa maana kazi yangu ya mimi kule nilikuwa nafanya hivyo hivyo kazi za media. Kwa hiyo uzoefu wangu nikaja nao huku, ingawa soko sasa likawa Halijawa kubwa, lakini watu wakawa na uwezo wa kutusapoti kwa mikanda hiyo. VHS anaweka kwenye deki yake, hivyo tunapata kidogo.
Baada ya teknolojia kukua sasa hivi, imekusaidiaje wewe kukuza kipaji chako hiki?
Teknolojia kwanza ni wewe mwenyewe kujitafuta. Mwenyewe kujitafuta ukajua kwenye duka lako unauza nini. Mimi nauza rafudhi. Biashara yangu mimi ni rafudhi. Rafudhi za hizi lugha zetu, lugha mama. Huko niko vizuri sana baba yangu. Narudi kanda ya ziwa, naweza nikacheza mimi kanda ya ziwa vizuri. Kwa maana Wahaya na wenyewe pia wana tribe. Unaona? Wenyewe na wenyewe kuna Waziba Kingdom. Waziba wanaongea kidogo kidogo sana, wenyewe huwaga hawajikali. Yani anaongea kidogo kidogo Kiswahili chake, eh? Yani yeye hana shida. Anachanganya na ka Kiingereza kwa sababu wako vizuri kwenye ka Kiingereza. Wanakatafuna. Ukikuta mtoto anatafuna Kiingereza wa kwetu huko Kiziba, yuko vizuri. Changamoto kwenye kazi hazikosi. Kwa hiyo mimi kama watu walikuwa hawajanielewa, nilikuwa natumia ka teknolojia kangu kwenye kasimu, kwenye kasimu kangu nilikokuwa nako kakatochi. Mimi nikijiweka hapa nikajirekodi nikapeleka, kama haina quality lakini content inakuwemo. Sasa watu wanao ni follow wanaangalia content, nikasema one day mtu atakuja aone, atakujaga aone ninachokifanya content hii, atakuja nitapata vyombo vikubwa. Unajua wanasema hivi, fundi mzuri ni yule anayeamini vifaa vyake, lakini fundi mbaya huwaga anadharau nini vifaa vyake, anasema sijapata kifaa fulani siwezi kufanya. Lakini mimi nikawa na confidence na kitu ninachokifanya kwamba ipo siku miradi yayo watanionaga tu, na watu wengine wataniona duniani kote. Sasa mimi najulikana hata China. Mimi UK niko vizuri, wewe mimi za Amerika niko vizuri. Kwa hiyo watu wa kufanya nao kazi waliona madini yamo, njoo tufanye kazi, mimi niko vizuri.
Na tukirudi kwa upande wa familia yako, hiki walikipokeaje kipaji chako na sanaa unayoifanya waliipokeaje?
Mawe yani uko tena, hiyo ni changamoto nyingine. Ukifanya sanaa kama ya kwangu ninayofanya, kwanza watu wanaamini kwamba wewe akilini huku kwenye upstairs au hamuna kitu. Yani wewe unaonekana wewe ni mjinga kabisa, kwa sababu unafanya vitu ambavyo ni ups and down. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa familia inakuona kwamba wewe hatuwezi, lakini pia familia iliyokuzunguka hiyo hiyo ndio inayokubeza kukutoa kwenye nini. Kama una mke wanamwambia mme wako amunaga huku, lakini kumbuka na mke wako ana ndugu zake, ana baba yake, ana jamii yake. Wanaona mtoto wao aliolewa na nani? Na mjinga. Lakini pia watoto wako shuleni, watu wakikuona wanasema ndiye anamzaa fulani, baba yako ni mjinga. Kwa hiyo ile jamii yote kuja kuelewa, hususan Tanzania, nishukuru sana sasa hivi wameweza kuelewa hii sanaa kwamba sanaa ndiyo inaweza kuwa ni maisha. Lakini tulioanza zamani, yani wewe ni njanga tu, yani wewe ni mtu usiyefaa, yani useless.
Na umewezaje kuhimili hizo changamoto na ukaendelea kufanya vizuri?
Sanaa ina mambo ambayo unatakiwa kuyatambua, kusimamia kile unachoamini. Na pengine wasanii wengine ambao wasanii wenzangu wanakuwa na mapungufu nalo hilo. Lakini ukiamini unachofanya, ukaamini unachoamini, mambo yanakwenda. My dream, naona ndoto yangu sasa hivi inatimia.
Na hujawahi kukata tamaa kutokana na hizo changamoto unazozipitia, labda ukaamua kwamba hii inaacha kabisa kufanya?
Kukata tamaa ni dhambi. Yaani Mungu anaweza akakuchukia. Ukichukiwa na Mungu, sasa hapo wewe umekwisha. Kukata tamaa ni dhambi kubwa. Hakuna dhambi kubwa kama kukata tamaa kwenye maisha. Kwa maana kule kunaweza kuzalisha madhambi mengine, unaweza ukajiua. Confidence yangu ni kuamini kwamba ninachokiamini ndio sawa, kazi yangu ninayoifanya ndio sawa, maisha yangu ndio sawa.
Familia yangu itasimama, nitaisimamia kwa kazi yangu. Unaelewa? Kwa hiyo watoto wangu na jamii yangu, mke wangu na wale wote walionizunguka, niheshimuni mimi kwa kazi yangu nayoifanya. Kwa maana watu wengine tumefahamiana kutokana na sanaa yangu. Hilo ndio duka langu.
Hapa anazitaja kazi zake zilizofanya vizuri na hawezi kuzisahau mpaka leo.
Kilipu nyingine ambayo na mimi nakaaga mwenyewe naiangalia. Wanaume unajua tunakuaga na tunataka sasa mwanamke ukionekana una hela inaonekana sawa. Sasa nilikuwa na mchepuo wangu. Sasa huo mchepuko ukaniomba 30,000. Sasa mimi nikawa sina kitu, nikampigia mshikaki wangu mmoja, bwana nisaidie shilingi 30,000 hapa nina dili. Kumbe nataka kuzimpa nani? Mwanamke mchepuko. Sasa nikampigia nikamwambia unisaidie unikopeshe 30,000 yake Mungu nitakurudishia. Yote na yote akanipa 10,000. Nikaimpa mwanamke. Kumbe aliyenikopesha amenifuata nyuma, naona nampa nini? Mwanamke akaanza bwana, akapanda akapanda, nikamwambia MUJWAU shuka, kwani haya mambo hajawahi kukutokea? Na mimi nimejikakamua kama mwanaume, mwanamke asinidharau. Hiyo kilipu kidogo ndio ikanipeleka hewani sana. Halafu tena kilipu nyingine hii ya Mababiloni hii sasa, hii ndio vunja hii. Tumekwenda kufuturu kwenye mwezi Ramadhani. Watu bwana walivyo hawataki upate kitu. Nikwambie kabisa wewe unayeniangalia, usije ukafikiri watu wanataka upate kitu. Mwezi Ramadhani tumekwenda kufuturu, wanafuturisha. Tumekaa tumemaliza kufuturu vizuri, akatokea Mababiloni bwana, tumemaliza kula. Akasema huyu sio Muislamu. Nikasema mimi haki ya Mungu mimi ni Muislamu, haki ya Mungu mimi ni Muislamu. Wakasema wewe ni Muislamu, nikasema mimi ni Muislamu. Mababiloni sio watu wazuri. Swali linakuja hapo, sijajipanga. Nikapigwa swali moja, tumemaliza kuswali swala ya magharibi. Nikasema sasa hapa hivi swala inayofuatia baada ya swala ya magharibi ni ipi? Ayayay. Lakini haraka haraka Mungu akaniletea majibu. Nikasema tumemaliza kuswali swala ya magharibi, hapa swala inayofuatia hapa ni mashariki. Nikakauka. Nikasema sasa hapa majibu niliyotoa kama sio yenyewe hapa. Nikasema tumemaliza swala ya magharibi, hapa tunajiandaa kuswali swala ya mashariki. Sasa bwana, Mababiloni bwana, kwanza mimi nisikia wanacheka tu, wakapata majibu kwamba huyu sio mwenyewe, lakini kwa sababu liache bwana lifuturu. Nikaambia bwana, msio mnauliza vya dini bwana, kama alafu sasa hiyo kilipu ndio inayotembea sasa hivi. Kuna msanii mmoja anaitwa Mwana FA. Sasa wakanipigia simu wakaniambia angalia amekuposti. Mwingine ni wapo wengi kwa kweli, mimi vya Dar es Salaam sivijui. Sasa ndio wakaniambiaje, wewe utoke huko kwenye vya kijijini uje mjini.
Na ulijisikiaje kuona Mwana FA anafikia hatua ya kuposti clip yako na amfahamiani?
Kwa kweli mimi nilifurahi. Yaani mpaka sasa hivi mimi I'm very happy. Kwa maana kama unaona unafanya kitu kinazaa matunda. Sasa mimi ningemfahamu wapi Mwana FA, ningefahamiana naye wapi?
Na pengine tukiacha nje ya wao kuposti, kuna kitu chochote umekipata kama faida kupitia hii sanaa unayoifanya mpaka sasa hivi?
Yaani wewe sasa hivi unaongea na mimi nimevaa na tai. Hauwezi ukaona kama kwa kweli na haya ni mafanikio. Unafikiri tai inakaaga kwenye mtu ambaye ana mafanikio? Wewe tai inaweza ukafikiri umejifunga kitanzi kile cha kwenda kufa, lakini mtu unamuangalia kama kwa kweli huyu mtu mafanikio anaweza kuwa. Hey, kwa kweli nashukuru Mungu na sema hivi siko vizuri sana nsije nkanani na wewe unayeniangalia na undebe wewe unitizamepo. Unitizamepo siko vizuri sana, ni vya kunani tu kajifunga butai kusudi nikae msafi, lakini sijawa vizuri kwa kweli kwenye hapa. Sanaa yangu nahitaji kumueleza Mwafrika akawa na confidence kwamba maisha haya ya Afrika tukijipambania wenyewe tunaweza kuwa na maisha mazuri. Mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram. Ukifika pale we andika neno MUJWAU Shuka, Mjwau Shuka, MJWAU, Mjwau Shuka, pale utanipata Insta. Lakini kwa jina hilo hilo unaweza kunipata YouTube, Mjwau Shuka. Facebook hilo bado nina jina langu la asili, Obugwai, unaacha nafasi Izoba. Obugwai, unaacha nafasi Izoba. Namba ya simu inayopatikana sana haila huwa siizimi hiyo. Kujumulisha 255 624 03 24 48.
Na inakuchukua muda gani kupata idea ya kutengeneza clip, na kwa siku unaweza kutengeneza clip kama ngapi?
Kama madini unayo, mimi siendi popote, mimi madini sinayo tu. Mimi kulala na kuamka, yani mimi nakwambia mimi nafanya stand up comedy. Mimi stand up comedy sitakiwi kuvaa masempele wala nini, ni pale pale tu. Mimi idea zangu ni pale pale tu.